Matumaini yangu makubwa ni kwamba upo mzima wa afya popote pale ulipo, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, na upo tayari kabisa kuambatana nasi katika habari zetu za leo. Karibu katika habari zetu msikilizaji, nikikuomba ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila leo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24, tunakuletea matukio mbalimbali ikiwemo yale ya kisiasa pamoja na vurugu za kivita zinazojiri kote nchini DRC, hususan mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ukiwa utatumia mwingine habari hizi, utakuwa umefanya hatua yenye ustaarabu ndani yake. Habari zetu za leo tutaanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunapata réponse pour dire cahier de charge yetu na sisi itaenda pale. Kama M23 alisema mkamate watoto yetu baingie mu government na magrade zao, na sisi tunawaambia na shie wetu wa généraux wetu bataingia na magrade zao, na sisi hatutatoka huko kabla hapa nao hawajatoka. Ni wale dialogue na tutakuwa formulation ya cahier de charge yetu. Kama tutakuwa wa cadre politique, tuko tunasukuma kwanza mawazo mbali kidogo pour dire niko d'accord na dialogue hapa, lakini ningeongezea sababu hawakutulomba kumwanzo tuajouter ma point à l'ordre du jour, na waza ile haikufanyika, sino mkutano ingetuuliza pour na kitu tuseme kwa ile muongeze ingine. Mimi ningetaka sasa niongeze moya kwa hizi tatu. Kwa wakati tutakuwa tunakatala dialogue bila retrait ya M23, nao wanasema tu dialogue itakuwa, na M23 inasema ndiyo tutapigana, wataanza tupiga sasa, wanaanza tupiga. Sisi tunatayarisha nini nyuma ya hii? Kumbe kwangu, na inakuwa recommandation yangu ingine kwa yeye, mtusaidie ba cadre politique na ba généraux, tufike tufanye plaidoyer pour que tupate mamunitions za kutosha. Na tutatosha wapi? Kwa allié fidèle wetu, le gouvernement congolais.
Merci.
Je dis et je vous remercie.
Merci.
Ya mwisho, wazalendo wamesema dialogue yoyote itafanyika kujina ya udongo ya mababu zao, bila hao ile dialogue haiko, kwa sababu tumeangalia kama opposition ya leo ya Congo ni aile politique ya M23. Opposition ya leo ya Congo ni aile politique parallèlement ya M23. Tumeenda kutana kama confession religieuse ile CENCO wanasemaka ile mu madéclaration zake tunakutana ke ni wa facilitateur international ya M23 vis-à-vis na maintérêt na système yenye bako nayo depuis longtemps ya esclavagisme yenye mzungu aliacha hapa, yenye ingali na demeurer kujiappliquer mu église, surtout l'église catholique, yenye CENCO ingali na réclamer vis-à-vis na makuta alikuwa naingiza illégalement mu wanafunzi, mu mahôpitaux na zingine maactivités zenye zilikuwa za l'État, zenye Tshisekedi leo hii anamettre ko fin. Pour eux, bana défendre gouvernement wa belligérant ya barebelles, en fait que bale barebelles bakuye barespecter zile maaccords zabo, masomo tena ikuwe vile ile ma 10% ya wanafunzi, donc église ikuwe riche que même na nation. Par conclusion, les wazalendo mwa hii congrès wamekuwa d'accord kama nous ne voulons plus la philosophie de Berlin en RDC mwa hii 2026. Donc, nous-mêmes, nous serons responsables de notre sort. Le Congo doit être géré par le fils et filles de ce pays. La question interne de ce pays doit être réglée entre nous. Pas avec les politiciens mal intentionnés qui cherchent de l'argent pour aller faire soigner ses enfants au Burundi, aux États-Unis, en Amérique, par manque des hôpitaux en RDC. Pas des politiciens benye bako na maintention za kudilapider économie ya Congo, baende bajenge en dehors ya pays, afin que mu 2028 bakuwe na maéconomie za kutucajoler mu maélection pour que ensuite wale watureprésenter de nouveau. Et les politiciens benye balituuzia mabunga hapa, bapoliticiens benye balijicontribuer kumara kurudisha mabingo ya bitenge ya bibi yabo, banashindwa Kupata ile voie ya kuparticiper ku gestion ya cité yenye tuko tunapigania leo. Par conclusion, tuna invité chef de l'État kurespecter parole yake ya kusaidia muzalendo kuchakula, kusaidia muzalendo ku logistique, muzalendo apigane kama kawaida. Ya pili, tunaomba chef de l'État ajue kama ce pays n'est pas un patrimoine qu'on appelle Faden House à Kinshasa de M. Fayulu, non. Hii pays haiko cathédrale ya catholique là où les prêtres vont décider sur le sort des citoyens congolais, non. Na tunamwomba dialogue itafanyika bila muzalendo, donc itafanyika bila yeye, kwa sababu yeye ndiyo mzalendo wa kwanza. Tunawashukuru sana, lakini tunaomba huko kitu kingine kwa wazalendo, mnajua kitu wanaitaka Tutsi International Power,
Ni Kiingereza.
Banaita ni organisation ya Rwanda ya batu ba akili benye banatumikaka juu ya kucoloniser mkongomani ama wabantu na kisiasa. Sasa mnajua leo kuko des projets FARDC haiko mimi kwanza mimi naisema, na kama mimi ndio wa kwanza gloire à Dieu, maana mimi nakuwa na mie kama majela kama nani ndio baba ya kwa mimi ndio mwalifa découverte wala mimi kwa hotel. FARDC nyie peke mnajua kama ni jeshi yenyewe ilitoka mwesede Bongo, ilitoka Msende Musau kama president ilikuwa naye jana avant Tshisekedi aingie, alikuwa en même temps commandant suprême wa FARDC, en même temps commandant suprême wa M23 mu 2012, ndio tulikutoka na baofficier benye balikuwa ba colonel munani mwa ile armée ya zamani ya Kabila, leo tena ni baofficier mwa ile armée ya leo. Or huko principe wanasema kwa français que nul ne peut scier l'arbre sur laquelle il est assis. Rofo unaweza kata mti yenye unaikalia? Hapana, hapana. Donc mwache vile vya kujipatia watu fulani aseme watawasaidia. Biblia inasema usipokujisaidia na mbingu hazitakusaidia. Je dis et je vous remercie.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye muonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Msikilizaji wa Kwetu News 24, mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nikuombe usubscribe channel yetu, ushare, ucomment pamoja na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila kuchako leo. Asante na uwe na siku njema.